Ni kibaraka mmoja, mwanaharakati yule ni kibaraka, anatumika tangu siku nyingi. Alikuwa na makampuni yake hewa ya kufanya fanya utapeli na rushwa rushwa wakati wa serikali ya awamu ya tano. Rais Magufuli akakata hiyo mirija. Alivyokata hiyo mirija Rais Magufuli, niliwaambia na kule Mwanza, huyu huyu alianza kumtukana Rais Magufuli, tukana mfululizo. Unajua wengine mkiona anatukana tukana hapa mnadhani kaanza na Samia. Akaanza kumtukana kwa sababu alikata mirija ya yale makampuni yao. Alivyokata ile mirija kaanza, fuatilieni, teknolojia huwa inatunza hivi vitu. Alikuwa wanaongea maneno ya kinyama. Siku Rais Magufuli amefariki, sisi Tanzania tukiwa kwenye majonzi, wao wakafanya sherehe. Mmesahau mara hii kafanya sherehe. Mwacheni, msimuondoe, mrudisheni huku. Mrudisheni huku. Sikaja mkutanoni, mrudisheni huku. Mleteni awe karibu, nitaongea naye hapa nikishamaliza. Mleteni hapo karibu hapo. Uyole oye! Uyole oye! Nilikuwa namalizia mwanaharakati mmoja yule, yeye na wale wanaomtuma walipokatiwa mirija yao ya ulanguzi, akaanza yale matusi. Alipofariki Rais Magufuli, wakafanya sherehe yeye na genge lake. Nendeni kwenye rekodi hizo mtazipata. Nendeni kwenye rekodi. Rais Samia alipoenda Marekani mara ya kwanza, alienda anasherehekea kama mshindi, alikaa pembeni hapa. Nendeni mkaangalia kwenye picha. Akidhani kwamba kaondoka yule, sasa huku sasa hivi watajichotea tu. Fuatilieni mjue. Huyu huyu aliyekuwa anamtukana, huyu huyu anayetukana sasa hivi alikuwa anamtukana Rais Magufuli. Alipofariki akakejeli na kukejeli na kufanya sherehe. Sasa mara ya kwanza rais amefanya ziara, alikuwepo pembeni pale anasherehekea, akidhani ile mirija ya ulanguzi itarudi. Rais Samia kaweka msimamo pale pale kwenye masuala ya rasilimali za nchi hii. Kaweka mguu chini kwamba rasilimali za nchi hii ni za Watanzania. Na juzi alivyokuwa anaongea na wazee, amewaambieni mtu anayetaka kufanya partnership, anayetaka kufanya shughuli hapa ya rasilimali za Tanzania aje tupate win-win, yani kila mmoja anufaike. Ndio mmesikiliza alichosema jana, nimesikiliza na leo mwanaharakati mmoja yule anasema wanatafuta wale wanaowatuma, wanatafuta wa kuwatuma wafanye huo ukibaraka wao. Mwe mnasikiliza hivi vitu. Wanasema wanatafuta wale wa kuwatuma wafanye ule ukibaraka wao kwa sharti kwamba wawape nguvu wao. Wametoa siri. Niliwaambieni wale wanaotoa hizi fedha kuna jambo wanatafuta hapa Tanzania. Sasa katoa siri, anasema tutawatafuta hawa vibaraka wetu, hawa mabwana zetu tutawatafuta watusaidie hata kwa masharti kwamba tutawapa rasilimali za Tanzania. Baada ya kuwekewa ngumu na Rais Magufuli, wakaanza hii fujo. Wakadhani alivyoondoka Magufuli patakuwa na mteremko. Walivyowekewa hii ngumu, wameanza hii na wanasema kwamba watatafuta sapoti wale wanaowasapoti hata kwa masharti ya kwamba wao watawapa rasilimali hizo. Haya si maneno yangu, kayasema mwenyewe. Na wale ndo wanaowalipa hawa waliofanya hizi fujo. Kuna kijana mmoja tulikuwa tunaazimana M-Pesa kila siku hapa, maskini maskini mwenzetu kama sisi tu hivi, tulikuwa tunapeana songesha hapa. Juzi walivyopewa huu mchongo, kahifadhiwa kwenye taifa mojawapo, kapewa bilioni 5. Bilioni 5 ni vituo vya afya vya milioni 500 510. Kapewa mmoja huyo, anawaambia ninyi chukueni petroli mkachome nchi yenu. Na wapo na vyama vingine wanafanya huo ukibaraka.
Wapo wanafanya huo kibaraka. Kwenye wale waliofungiwa pale kuna wanaharakati na kuna viongozi wa vyama vya siasa wanafanya ukibaraka. Na ukibaraka huu Afrika sio mpya, tunaujua, tunajua walishafanya fanya wengine, tunajua wengine tunaofuatilia mambo tunajua.
ST Bongo, nyumbani kwanza.